40 ambayo tunayo leo si michache. Tafiti ambazo mmekuwa mkizifanya, matunda yake sasa tumeanza kuyaona. Maana yake hapo awali tulikuwa tunasikia NIMR, NIMR, lakini sasa hivi sio tu tunasikia, lakini tunashuhudia yale matunda mazuri ambayo mnayafanya. Lakini kama tunavyotazama na tukiangalia msemo ule wakati ule aliosema rais wetu wa kwanza hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo alielezea kwamba nchi yetu ina maadui watatu, ambaye adui wa kwanza ni umaskini, wa pili ni ujinga na watatu ni maradhi. Sasa haya yote matatu yanashabihiana. Watu wetu wanapokuwa afya zao sio nzuri, afya zao zinawalaki, alafu utafiti haufanyiki, alafu tukawa hatuelewi nini kinachoendelea, maana yake ujinga utakithiri na vile vile hata umaskini, kwa sababu leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu John Pombe Joseph Magufuli anasisitiza kuhusu kufanya kazi, lakini hatuwezi kufanya kazi kama tunaendelea kusumbuliwa na maradhi. Kwa hiyo tunapojitahidi na jitihada hizi kubwa mnazozifanya, maana yake zinasaidia kuakisi ile jitihada kubwa ambayo anaisema Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanakuwa na afya njema. Na hatuwezi kuwa na afya njema kama utafiti wa kina ufanyiki wa kujua matatizo gani tunayo. Tumeona hivi punde miezi kadhaa iliyopita tulikuwa na lile janga la corona, lakini jitihada mbalimbali ambazo zimefanyika na ile dawa mojawapo pale ambayo imesaidia kwa kiasi kikubwa, na ushuhuda mmeniambia kwamba kuna baadhi walisaidiwa ambao walikuwa wako katika ile hali ambayo ni tense ya kuweza kutumia vile vifaa vya kupumulia, lakini baada ya kutumia ile dawa ambayo mlikuwa mmetoa, wengine baada ya muda mfupi tulijionea kwamba hali yao iliweza kubadilika, wakawa wameenda katika ile hali ya kuwa wagonjwa wa kawaida kutoka kwenye zile mashine. Kwa hiyo hiyo ni hongera sana kwenu na mmepita hatua kubwa sana. Leo hii tunapoadhimisha miaka hii 40 ya taasisi yetu hii ambayo ni taasisi ya wananchi, tunatakiwa kujikita katika kufanya tafiti zenye kujibu matatizo ya Watanzania. Sasa matatizo haya ya Watanzania, na hususan nikiongea kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, tafiti hizi pia kwenye mkoa wetu ni muhimu sana, kwani tafiti hizi ambazo mnazifanya ndizo zitakuwa na tija kwa Watanzania iwapo mtalenga kupata njia bora za kutokomeza magonjwa ambayo yanasumbua jamii yetu hivi leo.
Taasisi ya NIMR, shughuli za utafiti hapa Tanzania zilianza miaka mingi tangu miaka ya 1920, na kama historia inavyosema, kituo cha kwanza kilikuwa nafikiri kilianzishwa Tabora ili kuweza kushughulikia matatizo ya ugonjwa wa sleeping sickness, ugonjwa wa malale. Kwa hiyo kile kituo kilianzishwa pale na baadaye vikaanzishwa vituo vingine pale Mwanza kupambana na kichocho, lakini hiyo ilikuwa ni wakati wa ukoloni, na vile vituo baadaye vikaja kuwa vituo vya utafiti chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na pale Jumuiya ya Afrika Mashariki ilipovunjwa sasa ndio NIMR, Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu, ilianzishwa kisheria mwaka 1979 na ikaanza kazi zake mwaka 1980.
Kituo cha Dodoma kilianzishwa mwezi Oktoba mwaka 2018. Sisi hapa Dodoma tunajikita kwenye utafiti wa yale magonjwa yanayohusu maabara, yaani magonjwa yote yanayoambukizwa binadamu, hata yale yanayoambukizwa na binadamu kutokana na mifugo. Na eneo ambalo tumebobea hasa sisi ni hayo maeneo ambayo magonjwa ambayo yanaambukizwa na binadamu kutokana na mifugo. Lakini kwa sasa mwelekeo wetu tunataka tujikite zaidi kwenye kufanya utafiti wa yale magonjwa yasiyoambukiza, mfano shinikizo la damu, kisukari, magonjwa ya figo na saratani.